Shemeji yangu Rahma, wala usiniogope. Nakutuma, nenda kawaambie dada yako mimi bado sijafa. Nakuomba kamfikishie ujumbe huu. Nampenda sana mke wangu.
Rahma mdogo wangu, vipi?
Dada, nimetokea na shemeji.
Shemeji yako alikutokea?
Na ameniambia niseme kila kitu ninachokifahamu. Dada, kiukweli kifo cha shemeji nilikishuhudia kwa macho yangu.
Ulikishuhudia kifo cha shemeji yako? Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi.
Ni kazi yetu ya kwanza,
lakini tumefanikiwa.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Rahma mdogo wangu, natakiwa tuende kwa mganga.
Tutaendaje kwa mganga kati 40 hujamaliza?
Rahma, nisikilize mimi. Usinipinge. Nataka tuende kwa mganga. Mjomba, mimi nimepita hapa, kuna kitu kinanisumbua. Kitu chenyewe, mara ya kwanza shemeji alitoka chooni akiwa anakimbia, akiwa anadai kwamba chooni kakutana na kaka yake. Mara ya pili alikutana na Rahma njiani. Mara ya tatu alinitokea mimi mwenyewe. Yeye anachodai kwamba hajafa na anahitaji msaada kutoka kwangu. Hilo ndo swala ambalo mjomba mimi linanisumbua.
Kwa hiyo msaada gani anaotaka yeye?
Nasema umsaidie. Anapata tabu, hajafa.
Kwa hiyo shangazi, ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nafikiria tu mjomba, twende kwa mganga.
Ile swala kwa mganga kwa sasa hivi itabidi kwanza lisimame mpaka isha 40 ndio tutajua swala kwenda kwa mganga au vipi. Kwa sasa hivi kwanza itabidi tusubiri kwanza. Sijui umenielewa?
Mjomba, mume wangu lakini
natambua kama wewe ni mumeo, hata mimi ni mwanangu vile vile. Lakini nimeshakwambia vipi? Tusubiri mpaka kisha 40 ndio tutajadili swala la kwenda kwa mganga.
Lakini anateseka, mwoneni basi huruma.
Nani? Nimeshasema. Hebu nendeni ndani kwanza. Hayo masuala mengine tutajadili baadaye. Si mmenielewa?
Sawa. Tangu muda hapa tumefika. Huyo mtaalamu yuko wapi?
Dada tulia. Sasa hivi atafika hapa.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante mganga.
Tangu nizaliwe sijaona nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe sijaona nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe na nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe. Inaonekana mna matatizo sana. Kilichowaleta mimi nakijua.
Kilichokuleta wewe ni mumeo. Mumeo bado hajafariki. Binadamu ni wabaya sana.
Tafadhali mganga, naomba nisaidie.
Msaada upo.
Nisaidie shemeji.
Na kajembe changu kalile nyama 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 kajembe na kajembe changu kalile nyama. Ila kuna kitu kimoja nataka uniletee.
Kitu? Kitu gani mtaalamu?
Chungu.
Chungu? Sasa mtaalamu, iko chungu si tunakitoa wapi?
Chungu mnalala nacho, mnaamka nacho. Kipo ndani kwenu namaanisha. Utapoleta iko chungu ndo msaada wa mumeo. Mnaweza mkaenda.
Mambeo, unaona umetulia leo, hauna safari nini?
Sina safari, nipo tu nimepumzika.
Wewe mwenyewe mpendeza, unaenda wapi?
Umekucha tena.
Ni wote mnaonekana nyi wa kutoka.
Mtume kaombea.
Sasa hivi
Saizi ile ile tu 45.
Shikamoo.
Kama unaona dili kaipeleke barabarani.
Yaani kazi kuzurura tu. Hamna kazi mnaoijua ni kazi kuzurura tu, kuzurura tu. Yaani mnatoka wapi? Au mnatoka kudanga?
Hasa usimfia. Mfia anazurura. Ametoka kudanga, ana lolote ametoka kudanga. Amemfanya kakaangu mimi hafe ili adange vizuri, si ndio? Malaya mkubwa wewe.
We koma we.
Baba, koma mwenyewe. Silali na deni tu.
Unajua maana ya kudanga nyinyi? Mnajua maana ya kudanga? Na mbona kila siku mnakaa mnamsema dada yangu? Kwa nini? Mnadhani mimi nawaogopa eh? Eh? Mnadhani mimi nawaogopa? Tena siwaogopi. Si mmenielewa nyinyi vijuso?
Maifi zangu hao.
Wana ni fi yako.